Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama safari moja alijiliwa na sahaba mtukufu. Yule sahaba akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niusie. Mtume sallam akamwambia, la taghlab, usikasirike. Yule sahaba ikawa yuwakariri ataka apate wasia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na Mtume sallam yeye katika wasia wake akawa yuwazidi kumweleza sahaba yule akimwambia, la taghlab, la taghlab, la taghlab. Mtume alikariri mara tatu kumwambia yule sahaba, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa nini Mtume za sallam amuhusie yule sahaba amwambie usikasirike? Kwa sababu hasira ndiyo nyumba inayosababisha maradhi yote na maovu yote. Hasira. Wewe chunguza, ikiwa umekasirika waweza ukafanya lolote, kisha baada ya zile hasira kutoka ukawa sasa wajuta, kwa nini ukafanya, kwa nini ukapiga, kwa nini ukafukuza, kwa nini ukasema, ikawa wajuta kwa sababu ya hasira. Kilichokupelekea mpaka ukafanya ambayo hayastahiki kufanywa ni kwa sababu ulikasirika. Kwa hiyo Mtume sallam akamuhusia yule sahaba, akamuhusia akamwambia yule sahaba, usikasirike, la taghlab, usikasirike. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine, alghadhabu, hasira, yufsidu limana. Alghadhabu yufsidu limana, hasira huharibu imani ya mtu. Kama yufsidu sabru alasala, kama namna subili inavyoharibu asali. Ile subili ile ambayo sisi tuifahamu namna uchungu wake ulivyo, ukiitwaa subili ile ukiichukua ukiingiza katika asali, angalia ile asali itakuwa tena tamu kama ilivyokuwa tamu hapo mwanzoni? Haiwezi kuwa tamu kwa sababu ishaharibiwa, kushaingia kitu ambacho kwamba kimeharibu ladha yote ile ya asali, na twaijua asali namna ilivyo tamu, lakini kukiingia subili tu asali yote inakuwa chungu. Sasa ndiyo namna hasira zinavyoharibu imani. Mtu yoyote ambaye yeye ni mwingi wa hasira, imani yake inaharibika na inatoweka kama namna subili inavyoharibu asali. Ndugu zangu wa Kiislamu, hasira ni mbaya sana. Ni wangapi na wangapi ambao baada ya kukasirika, walipokasirika wakawatoa watoto wao majumbani, wakawafukuza majumbani, watoto wale wale wakenda wakaungana na magrupu ambayo si mazuri, magrupu mabaya, wakenda wakaungana, wakawa wale watoto ni waovu, wakawa wale watoto ni wabaya. Kikiangaliwa chanzo ni nini? Ni alghadab, hasira. Mzazi alikuwa na hasira, hasira zile zikampelekea kumfukuza barobaro wake, kumfukuza kijana wake wa kiume, akamfukuza akamtoa katika nyumba, nenda kalale huko. Mtoto naye akatoka, hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kwenda, akashikwa mkono na watu na vijana ambao si wazuri, wakamuonyesha sehemu ya kulala. Tahamaki kijana yule amekuwa na yeye ajua kushika panga, anapiga watu mapanga, anakatakata watu, anaibia watu, kwa sababu mzazi alikasirika akamtoa nyumba kule, akaenda akashikwa mkono na vijana ambao kwamba si wazuri, mtoto yule akawa ni muovu. Hasira ni mbaya sana. Ndiyo maana Mtume za sallam akamwambia yule swahaba, Aliyotaka usia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia la taghlab, usikasirike. Ni usie ya Rasulullah, la taghlab, usikasirike. Ya Rasulullah, mara tatu, ya Rasulullah ni usie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mara tatu, la taghlab, la taghlab, la taghlab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Hasira ni mbaya. Katika maneno ambayo kwamba yamesemwa na Abu Jaafar, Abu Jaafar asema inna hadha alghalaba, hakika hizi hasira jamratun, ni kaa la moto. Hasira hizi mtu anaokasirika, asema Abu Jaafar, hasira ni kaa la moto, mina sheitani, zatokamana na sheitani. Kaa la moto hilo latokamana na sheitani, zile hasira. Asema tatawaqadu fi qalbi ibni Adam, sheitan huenda akaliwasha lile kaa la moto katika moyo wa mwanadamu. Ndio pale utamuona mtu amekasirika na sura yake imekuwa nyekundu kwa sababu ya zile hasira. Tutuambiwa na Abu Jaafar, kwa sababu zile hasira zimefananishwa na kaa la moto. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunayazungumza haya kwa sababu tumeona watu wengi ambao wamejuta baada ya kuwa wamekasirika. Mtu alipokasirika baada ya zile hasira zishaondoka, wengi tumewaona wamejuta, wengi tumewaona wameomba msamaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasira. Hasira ni mbaya. Kwa hiyo na sisi tuwahusia, la taghlab, la taghlab, la taghlab, kama namna alivyohusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama, akamwambia yule sahaba, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Na sisi twahusia jamii ya Kiislamu, twahusia kwamba mtu asikasirike, asikasirike, asikasirike. Hasira ni mbaya. Na Mtume wetu Muhammad alitufundisha, ikiwa hakuna budi, mwanadamu hukasirika, mwanadamu hufurahi. Vitu viwili hivi haviepukani kwa mwanadamu, hasira na furaha. Iko siku utafurahi na iko siku utakasirishwa na utakasirika, kwa sababu wewe sio punda, lazima ukikasirishwa utakasirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, atakayekasirika mmoja wenu, kwa sababu akikasirishwa mmoja wenu na akikasirika, basi faliyatawalla, aende akashike udhu, atawadhi. Na ikiwa amesimama, faliyajlis, aketi chini, au aswali rakaa mbili. Baada ya kutawadha aswali rakaa mbili. Hizi ni njia tumeonyeshwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba hurejesha ile hasira ya Muislamu. Insha Allahu Taala, kwa hiki kilima kichache, Allah tuwafikie kheri na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.